Naam, ni mimi tena katika channel hii yako pendwa ya Ahlul Kahfi Online TV, na leo tupo na Malhush bin Sadri, mwendelezo wa mwanzo tulipoishia. Leo nitaelezea ni jinsi gani anaitwa kiumbe huyu, au ni vitu gani waweza vitumia katika kumdhihirisha kiumbe huyu Malhush bin Sadri. Awali utaandaa chumba. Kabla kila kitu, andaa chumba ambacho hakijawahi kutumika kwa shughuli yoyote. Inamaanisha chumba kiwe kipya na kiwe na usafi wa hali ya juu, kiwe katika level nzuri, kusio kuna vurugu na kuwa kumetulia. Kisha utaandaa vifuatavyo. Kiumbe huyu, kumbuka kiumbe huyu ni katika viumbe wa safria na huitwa kwa harufu na nguvu ya mtu. Kama hauna la quwwatan alayka fi dakhiliha, kwa utatumia vitu vifuatavyo. Kama wewe si mganga wala si mtaalamu, utatumia vitu vifuatavyo nitakavyovitaja hapo mbele. Awali utaandaa kitambaa chako cheupe na mishumaa mitano. Kitambaa cheupe chenye ukubwa mita 2 na mishumaa mitano, miwili ya njano, mweusi, mweupe na mwekundu. Baada ya hapo utaenda kununua vifuatavyo. Kwanza kabisa tutaanza na dawa za unga ambazo zitatumika kuchoma wakati unamuita. Kwanza utachukua unga wa mlangamia, unga wa kiazi cha mlangamia, kiasi chake kiasi tu kidogo. Pili, utatafuta unga wa sunku. Unga wa sunku unafahamika kwa kidogo wataalamu, ni unga unakuwa tayari ushachanganywa. Maajabu yake unga huo unafahamika. Kisha utafuata ambali nyeupe ya bahari, utachukua kiasi chochote na utakisaga. Vyote utavichanganya viwe unga. Mafuta ya kuchanganyia kama harufu katika unga huo. Tunataka tupate magic powder. Utaenda kununua Sauvage ambayo ni mafuta, ni perfume, nafahamika, wengi wanaijua. Utanunua Sauvage, kisha utachukua Mausuf na Kurusumu. Hizo zote ni perfume na zinauzwa katika maduka ya maperfume. Baada ya hapo utachukua kipimo kinacholingana katika Sauvage, Mausuf na Kuruthumu. Utachukua kipimo ambacho kinalingana ili harufu zisije zika, japo kuna ingine inakuwa na ukali, lakini zote zina ukali kwa kusifika kwake. Kama utachukua kipimo cha labda kifuniko, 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 utaenda kuchanganya na ule unga wako. Baada ya kuchanganya na ule unga, utaingia katika chumba ambacho tayari ushakiandaa kwa ajili ya kumdhihirisha kiumbe huyu Malhush bin Sadri. Baada ya hapo utaandaa moto wako safi, kama kwenye kitezo au chungu au chombo cha aina yoyote. Utaandaa na ule unga wako tayari umeshauchanganya na yale mafuta. Sasa ni kama unga wenye uzito uzito, unakuwa kama ugoro uliochanganywa na ule kwa uzito unavyokuwa. Baada ya pale utaanza, mimi fulani bin fulani. Umeshaandaa moto wako kwa hapo mbele, kile kitambaa umetandika chini, alafu sasa mbele, yani kile kitambaa utakapokaa wewe utakaa katikati ya kile kitambaa. Baada ya kuwa umekitandika, utakaa katikati ya kile kitambaa. Mbele yako pale utaanza katikati yako, yani katikati ya kile kitambaa, inamaanisha utakuwa umekaa kwa muraba. Kile kitambaa umekitandika kwa muraba, wewe utakaa katikati. Mbele ambao ndo mwisho katika pembe ya kile kitambaa utaweka mshumaa wa rangi ya njano kushoto na kulia, alafu katikati utaweka mshumaa mwekundu. Nyuma yako utaweka mishumaa miwili itakayokuwa imebaki mweusi na mweupe. Wewe utakaa katikati pale. Na labda kitezo chako unaweza labda kitezo au kichungu unaweza ukakiandaa pia kwa pembeni. Utachukua na ule unga wako utachoma ile harufu. Ile harufu kidogo itakuwa ni kali kwa mazingira utakayokuwa unatumia. Baada ya kuchoma tu ile harufu utaanza mimi fulani bin fulani, labda mimi Rashidi bin Mariamu, nataja jina mama yako.
Na kuita wewe Marhushi bin Sadri, Marhushi bin Sadri, utataja jina hilo mpaka mara 7. Kwa ukishamaliza kulitaja lile jina, haiwezi zikachukua dakika 2 ama dakika 1. Baada ya kutulia kwako, utaona zile dalili za anavyodhihirika kama nilivyozitaja katika somo lililopita. Kama umekosa somo langu lililopita, tafadhali na kuomba urudi urejelee hilo somo na ulisikilize kwa uzuri zaidi. Baada ya kuwa umeshatamka hilo jina hilo mara 7, basi utamuona yule kiumbe kahudhuria. Baada ya kuhudhuria, itabidi unyenyekee, lakini usiwe na hofu, maana viumbe hawa wana tabia kidogo. Kadhia iliyoko kwa viumbe hasa wa majini, wana kadhia kama za mbwa walivyo. Ukimkimbia mbwa atakukimbiza, lakini ukisimama hawezi akakukimbiza. Sasa ni wapi unaweza ukashtuka katika ujio wake, ukikimbia tu anaweza akakupanda na ukawa madhulumu au ukawa kidogo na mapungufu ya akili. Kwa hapo tutaishia hapo, na ni jinsi gani utaongea naye yatakuja katika somo litakalokuja. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, like and share ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu pindi tu nitakapotoa.